Tarehe 3 Januari 1990.
Sawa.
Sasa mheshimiwa, kuhusiana na umiliki naona dokumenti imekaa sawa, ila nimepata changamoto moja ya kisheria. Kanisa ambalo mchungaji analizungumzia linaonekana kusajiliwa tarehe 25 mwezi Aprili 2023. Ili 23 mwezi Aprili 2028. Changamoto nayoiona hapa ni kwamba je, wakati wananunua walinunua kwa kanisa lipi sasa? Maana Pentekoste yako makanisa mengi ya Kipentekoste. Ni Pentekoste ipi iliyonunua? Na hii iliyosajiliwa mwaka jana ni ipi? Kwa hiyo mheshimiwa, ni ushauri wangu kwamba swala hili linahitaji pande zote mbili zikae ili tuweze kuzichambua document kwa kina, kujua ni Pentekoste ipi iliyonunua, na kama mkuu wa wilaya alivyosema ni kama uanzishaji wa vyama, hichi kilitangulia, hichi kikaja, tunagawanya vipi mali na kadhalika. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kweli kwamba ni vizuri pande zote mbili tukakaa sisi wanasheria na ofisi yako kuchambua nyaraka zote ili tuweze kuzitendea haki pande zote mbili. Ni hilo tu mheshimiwa.
Haya, asante. Bwana sheria wa mkoa, hebu tuambie wewe umeipitia hii kesi?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani nitoe mchango kidogo kulingana na hili swala ambalo nimemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda akiwa analizungumzia na huyu mchungaji. Niseme hivi, kanisa la UMPT au Free Pentecost yalikotokea mwanzoni kabisa lilikuwa ni kanisa la Pentecost Swedish. Sasa wakati wa Swedish wanapoondoka, wale waliobaki ndio walioamua kwamba sasa makanisa yetu ya Pentecost Swedish yaitwe UMPT, maana yake Umoja wa Makanisa ya Pentecost Tanzania. Kwa kawa kama ni moja. Sasa sheria za umoja ni kwamba kama mnapoachana, yani yule mkubwa akiamua kuondoka kwenye umoja, yeye ndo anatakiwa aache vitu vya umoja. Kwa naweza nikasema hivi, Free Pentecost hawana ruhusa ya kunyang'anya kanisa la huyo mzee. Walio na ruhusa ya kunyang'anya ni UMPT. Maana yake kama wote walianza chini ya umbrella au chini ya mwamvuli wa UMPT na hawa wengine wakaamua kuondoka, na huyo mchungaji yeye akaamua kubaki na kanisa lake ili atafute usajili mwingine, maana yake huyo mzee FPCT hawana ruhusa ya kumfukuza kwenye hilo kanisa la UMPT.
Haya, limesajiliwa mwaka gani?
Limesajiliwa mwaka jana 2023.
Kwa hiyo baba mchungaji, unatuthibitishia kwamba kanisa limeendelea kufanya shughuli zake za kanisa bila kusajiliwa kwa miaka 33.
Tumekuwa chini ya umbrella ya UMPT.
UMPT ni nini?
Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
Uko chini ya nani huu?
Ulikuwa chini ya Askofu mstaafu David Batenzi.
Haya. Ambaye sasa hivi ni nani kiongozi wake?
Sasa hivi kiongozi imetoka kuwa UMPT, imesajiliwa 1921 na 22. Samahani diwani nisaidia. 22.
Haina shida. Limetoka kuwa MPT iliyosajiliwa mwaka 1922.
UMPT Imekuwa the Free Pentecostal Church in Tanzania.
FPCT.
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 Kwani niseme hivi, wakati huo mpasuko unatokea, UMPT haikufia pale, ulibaki umoja wa MMPT, lakini sio wote walioingia tena kwenye umoja wa MMPT. Manake kuna wengine ambao waliondoka MMPT, wakaanzisha makanisa yao, wakayasajili makanisa yao, na kuna wengine ambao walienda FPCT wakayacha makanisa yale umoja. Niseme hivi, mnapokuwa kwenye umoja, kwa mfano, mnapokuwa kwenye umoja, mnapoamua kuachana, yule anayetoka kwenye umoja ndiye anayetakiwa kuacha. Yaani kwa mfano, mimi hapa na kanisa langu, kwa mfano, wale viongozi wangu ambao ndo natumia mwamvuli wao, wao wakaamua kuvunja ule umoja, na wakati huo mimi nimepatia vitu nikiwa ndani ya ule umoja, hawawezi wakanilazimisha mimi nitoke kwenye huo umoja. Bwana, kilichokuwa kimetuunganisha ni umoja, lakini kwa sababu mnatoka kwenye umoja, basi muondoke ninyi. Maana yake hapo FPCT hawawezi wakaenda kumdai huyo mchungaji. Kwa nini wamdai? Kwa sababu wao ndo walioondoka kwenye umoja, lakini huyo mchungaji amebaki hapo. Na hata kama huyo mchungaji akakataa kuondoka hapa na haki.
Sasa swali langu moja, hii FPCT imesajiliwa mwaka gani?
Ndio mheshimiwa. Nafikiri kati ya 2001 mkuu.
2001. Wakati FPCT inasajiliwa 2001, tayari kanisa lako lilikuwa chini ya MPCT, UMPTT, ambayo ilisajiliwa mwaka 1921 au 22.
UMPT. Yeah.
Wakati huo wewe umeshanunua ile eneo 1990 ukiwa chini ya UMPT.
Ndio mkuu.
Baada ya kuvunjika hii ikatengeneza FPCT. Wewe ulikuwa wapi wakati hii inatengenezwa? Ulibaki MPT au ulihamia FPCT?
Mheshimiwa, sikuhamia FPCT.
Ulibaki huku.
Nilibaki UMPT nikitafuta kusajiliwa kisheria.
Kwa hiyo wewe ulibaki hapa.
Ndio.
Swali, mali za UMPT zilizokuwa zinakava umbrella ya wewe uliyenunua 1990 ziligawanywa wakati kunaanzishwa FPCT?
Hazikugawanywa.
Zilibaki kuwa mali za hii.
Zilibaki tu katika maeneo husika kwamba ni mali za wale watu ambao wako katika maeneo yenye zile mali.
Wakati huo ulikuwa nani kwenye ile kanisa?
Nilikuwa mchungaji katika hilo kanisa.
Mchungaji au mchungaji kiongozi?
Nilikuwa mchungaji kiongozi UMPT,
Ehe.
lakini nimekuja kustaafu nikakabidhi ule uongozi kwa Godson Molel kuwa kiongozi, mchungaji kiongozi.
Ndio. Ndio.
Mimi nikabaki katika tawi la kanisa la UMPT Bara,
Ulibaki kama nani?
mchungaji,
Ulibaki kama mchungaji, ambapo ulikuwa chini ya Godson ambaye ndio mchungaji kiongozi.
si mchungaji kiongozi tena ambaye mimi niliwatangazia kwamba siko chini ya mtu awaye yote.
Baba mchungaji,
Ndio baba.
ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT, ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT na utumie mali za UMPT, lazima ubaki kuwa chini ya askofu au
Amina. Mimi binafsi nimemwelewa sana huyu mzee mchungaji anachozungumza, ya kwamba mwanzoni kanisa umoja wa UMPT, manake hilo kanisa walikuwa wanajulikana chini ya kivuli cha UMPT, na huyo mzee akiwa kwenye huo umoja wa UMPT, maana yake yeye alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni kiongozi kwenye huo umoja wa UMPT. Sasa wakati Free Pentecost walipoamua kusajili kanisa la FPCT, yani umoja wa viongozi wale walipoamua sasa kanisa lihame kutoka kwenye UMPT liende sasa kuwa Free Pentecost, huyo mzee mchungaji namaanisha alikataa kuondoka nao. Alivyokuwa amekataa kuondoka nao, huyo mzee alichokifanya, maana yake alikuwa ni kiongozi wa UMPT. Kwa alipokataa kuondoka nao, ikabidi huo uongozi sasa amwachie huyo Godfrey mchungaji kwamba mimi sitaondoka na ninyi kwenda FPCT, manake mimi nitabaki UMPT. Kwa huyo Godfrey aliyebaki hakubaki kama ni kiongozi wa UMPT, alibaki kama ni kiongozi wa FPCT. Huyo mzee akawa amerudi tena kwenye ule umoja wa nini? Wa UMPT. Sasa akiwa kwenye umoja wa UMPT ndipo akaamua sasa aanze kutafuta usajili wa kanisa.
Ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT, ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT na utumie mali za UMPT, lazima ubaki kuwa chini ya askofu au kiongozi mchungaji anayesimamia makanisa yaliyoko chini ya hiyo umbrella.
Mheshimiwa, walishahama na kupata jina la Free Pentecost.
Wao walihama.
Walihama
Walihama kabla yako au wewe ulihama kabla yao?
1001 kutoka UMPT kuingia Free Pentecost 2001.
2001.
2001.
Kwa hiyo kama walihama 2001, wewe umeondoka ukamwachia Godson kuwa mchungaji kiongozi mwaka gani?
Ndio. Nimemwachia kuwa mchungaji kiongozi miaka kama 10 iliyopita, mheshimiwa.
Sawa, 2000 tuseme na 11.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo Godson amekuwa mchungaji kiongozi kuanzia 2011.
Ndio.
Na wewe umehama 2000 na
Mheshimiwa, kuanzia 1999 UMPT ilipopanga mkakati wa kusajili jina moja la The Free Pentecost, mimi niliomba katika mkutano wa Tabora wa mwisho wa 1999 kwamba sitaondoka UMPT, nitabaki nikitafuta usajili kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo sikuondoka.
Aanze kutafuta usajili wa kanisa lake. Yaani sasa aanzishe, manake kote kama ulivyo mkoti hapa nasema mimi kwenye ule mkutano wa Tabora, mkutano mkuu, alikataa kwamba yeye hatakuwa FPCT. Sasa baada ya kumwachia yule, manake uongozi aliokuwa nao akawa ameuacha ili abaki yeye mwenyewe kama UMPT akitafuta kivuli au usajili mwingine. Sasa wa FPCT wanataka wachukue lile jengo la UMPT. Haya ni maonezi. Pana. Walio na walali wa hiyo mali sio FPCT, ni UMPT. Kwa kama watu wa kudai mali ya huyo mzee wanatakiwa wawe ni UMPT ambao ndo ulikuwa ni umoja. Lakini sasa FPCT manake limesajiliwa upya na yule mzee alinunua huo uwanja, sio kwenye usajili wa FPCT. Manake FPCT hawahusiki na huo uwanja, hawahusiki na hilo eneo. Huyo mzee pamoja na washirika wake ndiye anayehusika. Hata kama kuna washirika wengine walibaki, lakini walio na mamlaka na huo uwanja ni UMPT ambao ndo huo umoja ulivunjika. Lakini pia kwenye umoja mnapoachana, wanasema hivi kwenye umoja kwamba mnapoamua kuachana, ikatokea kabaki mmoja kanisani anayesema mimi siondoki, huyo mtu inatakiwa aachiwe kila kitu. Sasa mtu ambaye ilitakiwa aachiwe kila kitu ni huyo mzee, kwa sababu yeye alikataa kuondoka kutoka kwenye UMPT kwenda kwenye nini? Kwenye Free Pentecost. Kwa mimi nadhani Free Pentecost ni wachokozi kuwafanya watu waache kufanya kazi ya Mungu wawe nje eti kwa sababu mnataka jengo ambalo sio la kwenu, ni la UMPT. Na niseme hivi, wakati mpasuko huu unaondoka, ndio kuna watu walianzisha makanisa yao, lakini kuna watu ambao Waliingia kwenye muungano mwingine ambao unaitwa MMPT. Unaona, kwa sababu wakati huu pasuko unaondoka, sio kwamba wote waliondoka, kuna wengine walibaki kwenye MMPT ambayo ipo, alafu kuna wengine ambao walianzisha makanisa yao, na kukaa kwenye umoja sio lazima. Kwa UMMPT alikuwa ni kanisa, ulikuwa ni umoja, tofauti na TAG, EAGT, ule ulikuwa ni umoja ambao makanisa yameingia huko. Kwa hiyo unapoanza kuondoka, we mkubwa ndo umeamua kuondoka, yule akikataa kuhama simlazimishe. Kwa mimi nadhani huyu mzee aendelee kuabudu na Mungu wa mbinguni tu awasaidie watu wa Mungu. Tunapofika kwenye hata tuweka maslahi tunaweka pembeni, lakini tutangulize ufalme wa Mungu. Lakini pia mkuu wa mkoa Paul Makonda, Mungu wa mbinguni akubariki na akulinde na akutetee. Amen.